Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Waheshimiwa viongozi na wanachama, leo ni siku nyingine mbaya katika historia ya haki katika taifa letu. Ni siku nyingine mbaya ambayo tumeona madhara ya katiba mbovu inayofanya mahakama zetu zinakosa uhuru kwenye maamuzi. Leo ni siku nyingine tumeona madhara yake. Tumeyaona madhara hayo kwenye uamuzi mdogo wa kesi ya mwenyekiti Mbowe na wenzake, lakini madhara yake hayapo kwenye kesi ya mwenyekiti Mbowe na wenzake, yako katika mfumo wetu wa haki kwa ujumla wake. Kwa hiyo uamuzi wa leo uwe sababu kwetu wanachadema kuongeza nguvu zaidi kwenye mapambano ya kudai katiba mpya katika nchi yetu. Ndugu zangu, bahati njema, na katika hili naomba nifikishe shukrani zangu. Mosi, kwa jopo letu la mawakili ambalo kwa siku zote za kusikiliza mashahidi 13 na vielelezo 39 vilivyoletwa mahakamani wameivua nguo wazi upande wa jamhuri kwamba hapa hakukuwa na kesi ya kujibu. Na shukrani hizi zifike vile vile kwa wote ambao wamekuwa wakiuhabarisha umma, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya mwenendo wa kesi hii, kwa kuwa kwa uwezo wa mawakili na kwa nguvu yenu mliofikisha ujumbe, umma wote wa Watanzania kwa kiwango kikubwa, umma walio wengi wapenda haki, leo wote tulikuwa tunajua mwenyekiti Mbowe na wenzake hawatakuwa na kesi ya kujibu. No case to answer. Hiyo ndio ilikuwa jambo la wazi sana. Lakini ni bahati mbaya sana, pamoja na kesi hii kumulikwa na vyombo vya habari, pamoja na kesi hii kuwa hadharani, bado jaji amekosa ujasiri wa kusimamia haki na ukweli. Sasa ndugu zangu, naomba niseme tu kwamba kisheria, kama ambavyo jaji alisema, huu ni uamuzi mdogo. Kisheria uamuzi huu mdogo hauwezi kukatiwa rufaa. Sheria zetu zimefunga, hauwezi kukatiwa rufaa. Kama kungekuwa na fursa ya kukata rufaa mapema sana, tungeukatia rufaa huu uamuzi. Lakini kwa sababu hakuna fursa ya kuukatia rufaa, leo nitasema kwa muktasari, lakini tutawaita siku moja tuchambue kwa kina ushahidi huu wa mashahidi 13 na vielezo 39, ni kwa nini tunasema there was no case to answer, no case to answer, hakukuwa na kesi ya kujibu. Hilo tutawaita katika wakati mwafaka. Lakini leo tumekuja kuwaambia kwamba pamoja na hayo yaliyofanywa na jaji, mapambano yataendelea, sio tu nje ya mahakama ya kudai katiba mpya, bali tutaendelea na mapambano mahakamani dhidi ya kesi ya uongo, dhidi ya kesi ya michongo, mpaka haki ipatikane. Na ninawashukuru sana wanapwani na kanda zote zingine mliokuja kwa wingi leo mahakamani, asanteni sana. Ni vyema sasa kama ambavyo mmekuja leo tarehe 18 Februari kuonyesha mshikamano wa pamoja, tuendelee kuhamasishana ili tarehe 4 mwezi Machi Tuendelee kuonyesha nguvu ya umma kwamba sote tupo pamoja na mwenyekiti wetu Mbowe. Mbowe sio gaidi. Mbowe sio gaidi, na katiba mpya haiepukiki, si ndio? Ni sasa, si ndio? Kwa hiyo mshikamano huu wa leo, uamuzi wa jaji wa leo uendelee kutupa tu ujasiri na matumaini, pamoja na mapito yote tunayopita, kusonga mbele mpaka haki ipatikane. Waheshimiwa viongozi na wanachama, tunajua wazi kwamba jaji wakati anatoa uamuzi wake kuna shtaka moja alimkuta mshtakiwa namba 1 hana hatia, shtaka namba 6. Na jaji akaeleza sababu kwa nini kwenye shtaka namba 6 mshtakiwa namba 1 hana hatia. Lakini jaji huyu huyu katika kesi yenye maslahi kwa umma, kesi inahusu jambo kubwa kama hujumu uchumi na ugaidi lenye hukumu kubwa, jaji huyu kwenye shtaka la kwanza, shtaka la pili, shtaka la tatu, shtaka la nne amesema kuna kesi ya kujibu, lakini amekwepa hata kueleza sababu zipi za msingi zilizomfanya akute kuna kesi ya kujibu. Pamoja na ukweli ulio wazi wa namna ambavyo mashahidi waliokuja kutoa ushahidi wengi wao walijichanganya na walidhihirisha wazi kwamba kesi hii ilipangwa, kesi hii ilikuwa ni ya michongo. Jaji amekwepa kufanya uchambuzi, na hiki ni kielelezo cha haki kushindwa kupatikana mahakamani. Tutaendelea na mapambano mahakamani, kwa kuwa kukutwa na kesi ya kujibu hakumaanishi kwamba tayari mwenyekiti Mbowe na wenzake wana hatia. Tumejipanga kwa mashahidi na ushahidi kuendelea kuanika waziwazi sana. Majina ya mashahidi mengine yameshatajwa, majina mengine ya mashahidi kwa sababu za kimkakati hayajatajwa, lakini kwa sababu katibu mkuu na wasaa wa kushauriana na jopo, kwa kweli kesi hii mjiandae tu namna ambavyo itaivua nguo hadharani serikali kwenye hatua ya utetezi. Yaani kama walikuwa na shauku ya kulinda heshima kidogo, wangelimaliza hili jambo leo kwa no case to answer. Sasa kama wameamua twende mbio ndefu, sisi tuna pumzi ya kwenda nao mbio ndefu mpaka kieleweke. Tuko tayari kwa Marathon of Justice, na tunawaomba wanachama mtuunge mkono kwenye kila hatua kwenye mapambano yatakayoendelea mbele yetu. Nawashukuru sana. Sasa najua wanafanya maamuzi haya kuwapandisha hasira, kuwapandisha uchungu. Hata sisi viongozi wenzenu tuna hasira na tuna uchungu kwa huu uovu na udhalimu unaoendelea. Lakini hasira hii na uchungu huu, niwaombe wanachadema kote muielekeze kwa nidhamu na maadili kwenye mapambano, bila kuingia kwenye mtego wanaojaribu kutuchochea, kutuingiza, kutufanya tuonekane ni chama cha vurugu, chama cha ugaidi. Sasa kama ambavyo mwenyekiti Mbowe atatoka katika mtego waliomwekea, na sisi tusiingie kwenye mtego huo, tuendeleze mapambano ya haki kwa njia za kidemokrasia mpaka haki ipatikane. Na niwaombe sana wanachadema kote nchini, pamoja na mapambano tutakayoendelea nayo mahakamani, pamoja na mapambano ya kuendelea kudai katiba mpya Na Tume Huru ya Uchaguzi, pamoja na mapambano ya kuendelea kusimamia haki za watu, mwenyekiti ataendelea kupata faraja kama kipindi hiki wanachoendelea kumshikilia ndani, zoezi la Chadema Digital likaendelea kweli kweli, hasira ya umma tukaionyesha kwenye kujisajili mtandao wetu wa kidijitali. Tunashukuru sana na nashukuru sana wote kwenye mitandao ya kijamii ambao mmekuwa mkipaza sauti, Mbowe sio gaidi, Free Mbowe, katiba mpya na njia nyingine. Mapambano haya lazima yapiganwe mahakamani, lazima yapiganwe kijijini, kitongojini, mtaani, kwenye mikutano, lakini mapambano haya lazima vile vile yaendelee kupiganwa mitandaoni, ujumbe ufike mahali, kila mahali, kwa kila njia.